Yaani maji ni kila kitu, maji ni changamoto sana, lakini tunawashukuru viongozi wetu.
Ni bora kwa ulinzi wa afya. Mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka.
Katika wilaya yetu ya Tunduru tuna vijiji 157, na katika vijiji 157 vijiji 18 vinahudumiwa na mamlaka ya maji na vijiji 139 tunavihudumia sisi kama RUWASA. Na mpaka sasa tuna upatikanaji wa maji asilimia 68.8, ambapo wananchi wanapata huduma ya maji kwa masaa ambayo yanatakiwa. Na kwa bajeti ya mwaka 2022/23 tulikuwa na bajeti ya bilioni 7.2, na mpaka sasa tulizopokea na miradi inaendelea kutekelezwa ni bilioni 2.9. Na miradi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ni miradi 7. Kuna mradi wa Masuguru, mradi kule kijiji cha Ligoma, Imani na vinginevyo. Na katika vijiji vyetu ni vijiji 21 tu ambavyo havina huduma ya maji kabisa, ambavyo mpaka sasa hivi tunafanya kutafuta vyanzo vya maji ili tuweze kuwatekelezea miradi kwenye mwaka wa fedha ujao. Na nikija kwenye huu mradi, tupo kwenye mradi wa maji Daraja Mbili ambao unawakilisha miradi mingine yote ambayo inaendelea. Mradi huu tumetekeleza kwa kiasi cha milioni 626 kwa chanzo cha Uviko 19, na mpaka sasa hivi mradi umekamilika 100% na wananchi wanapata huduma ya maji. Na hapa kilichofanyika ni kwamba tumejenga tenki moja lenye ujazo wa lita 75, tumejenga vituo 7 kwa wananchi, tumefunga laini ya umeme na kufunga pampu kwenye kisima, na mtandao wa bomba wote ni kilomita 7.5.
Vyake visiuzwe kama vyuma chakavu. Hatima yake tusikose huduma ya maji. Usafi wa mazingira yetu ni bora kwa ulinzi wa afya yetu. Tukichafua mazingira yetu, maji nayo yatachafuka, milipuko kwa magonjwa ni tatizo nchini mwetu.
Kabla ya kupata mradi huu, tulikuwa tuna changamoto mbalimbali kwa wananchi wangu wa Daraja Mbili. Changamoto ya kwanza, upatikanaji wa maji ulikuwa ni sehemu ya mbali sana, na maji yalikuwa ni machafu na sio salama kwa wananchi wangu. Na nilikuwa nakutana na changamoto kubwa zaidi, kuna ugonjwa ambao ulikuwa umeenea wa kuhara kwa sababu maji ni machafu mno. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, tukapambana, mwisho wa siku RUWASA akatuona na Mama Samia akatuona, tukapata mradi wa maji ambao mpaka sasa hivi tumeutekeleza na wananchi wanapata maji safi na salama.
Usafi wa mazingira yetu ni bora kwa ulinzi wa afya yetu. Tukichafua mazingira yetu, maji nayo yatachafuka.
Toka tumeanza kupata mradi wa maji, kwa kweli changamoto zilizojitokeza kabla ya mradi wenyewe wa maji huu, ilikuwa tunapata tabu sana kuanzia miezi ya nane, mwezi wa 8, wa 9 mpaka wa 11. Ilikuwa ni shida sana, kwa sababu watu walikuwa wanakwenda kutafuta maji kwenye mabonde huko kwa ajili ya visima vidogo vidogo, na maji yenyewe yalikuwa sio salama. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida Tabu na ubebaji wa maji akina mama, basi ilikuwa inaonekana kwa kweli bado tulikuwa tuna changamoto ni kubwa sana ya maji. Kipindi tumeanza kulilia cha masuala ya mradi wa maji, naona serikali ikawa imetuona na ikaona shida zetu, matatizo yetu, ikawa imetatua. Kwa hiyo ilivyoleta mradi wa maji, kwa kweli ulipoanza mpaka kujengwa hakuna mtu aliyekuwa anaamini. Lakini kipindi wamekuja kuanza kujenga matenki la maji lile ambayo limejengwa kule, sasa hivi kwa kweli tunaona ni raha na starehe. Na sisi tulioingiza maji ndani ya nyumba zetu kwa kweli yanatusaidia sana, kwa sababu mradi wa maji umetupunguzia kero kubwa ya kusema kwamba unatembea mwendo mrefu kwenda kutafuta maji. Sasa hivi wewe ni kuchukua maji tu na kuja na sehemu za vijijini. Kwa kweli hapa na wenyewe wamepewa zile nani vipati vidogo vidogo kwa ajili ya kuwekea maji.
Mazingira yetu yatachafuka, milipuko kwa magonjwa ni tatizo,
Maji yamekatika ghafla. Sasa kipindi inavyokuja sasa mpaka unakuja kupata, basi inachukua muda wa siku moja mbili. Kwa hiyo inakuwa kero kidogo inakuwaje pale. Na maana kipindi cha nyuma hiki ilikuwa tatizo, alituambia kwamba muhusika akasema kwamba shida ilikuwa ni mashine. Kwa hiyo baadaye walipokuja kuitengeneza, naona tukawa tumepata maji kuanzia muda huo, ila juzi na jana maji yalikuwa hakuna. Kwa hiyo maji ndio nilikuja baada ya kumpigia simu asubuhi, akawa ameniambia kwamba maji yataanza kutoka muda wowote ule. Kwa hiyo nashukuru, hata mimi sikuwa na uhakika nilipokuja kufungua kuangalia maji yanatoka, nashukuru. Lakini kero ilikuwa kubwa sana ya maji katika kijiji cha Daraja Mbili.
yatachafuka, milipuko kwa magonjwa.
Na kweli tulikuwa tunapata changamoto, lakini tangu ameleta mradi huo tunanufaika. Sababu maji yalikuwa yanachukua muda mrefu mpaka uende Magemani kutafuta maji mpaka uje hapa, yalikuwa yanachukua muda.
Yatachafuka, milipuko kwa magonjwa.
Kuja kwa mradi huu, kiukweli hali ilikuwa sio nzuri sana, kwa sababu ililazimika wamama wapate maji mbali sana, hali ambayo yale maji kiafya kidogo yalikuwa si salama, kwa sababu tulikuwa tunaenda kuchota kwenye vile visima ambavyo viko mbali, hali ambayo ilikuwa inasababisha mama alikuwa anapata kazi kubwa sana. Lakini kufikia hatua hii tuliyopata huu mradi, kiukweli nashukuru hata sisi wakina baba kidogo tunapata muda wa kujishughulisha kufanya kazi kwa ufasaha, kwa sababu mama akija hapa anachota maji, anarudi kwa wakati nyumbani na anakuwa na uwezo wa kwenda kufanya shughuli zingine kwa wakati.
Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu,
Kwa upande wa mimi kama baba ilikuwa nalazimika naacha majukumu yangu kwa upande kwa kumhurumia, kwa sababu tunaenda shambani tunarudi jioni. Kwa hiyo nalazimika nimpeleke kutokana na umbali uliokuwepo. Kwa hiyo nilikuwa naenda nampeleka narudi kwa wakati. Lakini tulipopokea mradi, kwa kweli na mimi nimepumua kidogo, kwa sababu mama ana uwezo wa kwenda tu hapo kituoni mara moja anachukua maji.
hatimaye milipuko na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma.
Yaani fomu zimejazwa nyingi.
Tukichafua mazingira, maji nayo yatachafuka, hatimaye milipuko
Sasa hivi miradi inayofuata tutakuwa tumeweka DP chache sana ili watu wengi waingize.
ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu.
Kwa kweli wamama wa makazi ya kijiji hiki tulikuwa na shida sana.
Changamoto zilikuwa zinatokea upande wetu, kazi nyingi zilikuwa zinatukabili, mara tufate maji kisimani, kisimani kwenyewe ni mbali sana na maji yenyewe sio safi na salama, wadudu wengi tunakutana nao, mara mbweha, mara hivi. Tukija nyumbani tuna majukumu mengi, mama baba mwenyewe anahitaji kula, tena hapo utoke shambani unahitajika ukafanye kazi, ukirudi jioni baba anahitaji maji umpashie. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana. Kwa hiyo kufikia hapo tulivyosikia huu mradi unafika, tulikuwa tuamini. Mpaka sasa tulivyoupokea huu mradi, tunamshukuru sana rais wetu. Kwa hiyo tumeupokea kwa mikono miwili na tutaendelea kuufurahia milele, na tunaomba aendelee kutufikiria kwa miradi mingine atuletee ili atukomboe zaidi.
Na kuenea kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu.
Changamoto kwa kweli hakuna, kwa vile huu mradi tulivyoupokea unatusaidia. Maji si tunakunywa yako karibu na tunafanya kazi zingine kwa wakati bila kupitiwa muda. Kwa hiyo tunaomba uendelee huu mradi.
Vifaa vyake visiuzwe kama vyuma chakavu, hatima yake
Kweli hali ilikuwa ni ngumu mno kuhusu maji. Changamoto ilikuwa nyingi natukuta. Changamoto ilikuwa ni maji, tulikuwa tunapata shida sana kuhusu kijiji cha Darajambili. Kwanza visima vyenyewe mbali, afu sasa vichafu, maji machafu. Alafu sasa kama muda wa kiangazi tulikuwa na shida sana, tunaenda tunatokana na matusi, maji tabu, wadudu, hiyo ilikuwa ni changamoto. Lakini sasa tunafurahi kwa kuja mradi huu hapa, kwa kweli tunafurahi.
Nchini mwetu, usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya yetu, tukichafua mazingira
Maji yanatumika kwa muda wa jioni, kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka mchana wanakuwa na kazi zao za kimaendeleo. Kwa muda jioni kuanzia na saa 9 saa 10 ndipo wanapata nafasi ya kuchota maji na kuyatumia nyumbani kwao. Alafu kitu kingine, naomba nimshukuru Mama Samia kwa kuwatoa ndoo au kutoa ndoo wanawake wa Darajambili kichwani. Tunapata maji safi na salama, na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutuletea miradi mingine mbalimbali. Tunawashukuru sana.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa RUWASA kwa sababu kwanza ametuona matatizo yetu kwenye kijiji chetu cha Darajambili, tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumtua mama ndoo kichwani. Natoa shukrani na ninamwombea aendelee moyo kutuletea miradi mbalimbali kwenye kijiji chetu cha Darajambili.
Natoa shukrani, shukrani ndio tuna, yani sio mimi tu, wote katika kijiji hiki wote tunatoa shukrani kwa mradi huu.
kwa magonjwa litakuwa ni tatizo lisilokoma nchini mwetu. Usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya.
Na sisi kama RUWASA wilaya ya Tunduru tunaishukuru sana serikali kwa sababu mpaka sasa tumepata fedha nyingi ambazo miradi mingine imekamilika na mingine inaendelea kukamilika, na tuna imani kwamba kufikia 2025 tutafikia 85% ya upatikanaji wa maji kwenye vijiji vyote katika wilaya ya Tunduru.